Na habari tena ya wakati huu, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika mambo ya soka. Hii ni 255 Tanzania na leo tunamtazama kocha Nasrdinne NAbi ambaye ni kocha wa Dar es Salaam Young Africans ya Tanzania. Ufinyu wa muda wa kujiandaa unawatesa sana Dar es Salaam Young Africans. Kocha Nabi analia na bodi ya ligi, analia na TFF kuhusiana na kinachodaiwa kwamba Yanga hawapati nafasi ya kupumzika kuelekea mechi zao za kimataifa. Hivyo Nabi analia na ratiba, anaiomba mamlaka kutoitesa Yanga. Ufinyu wa muda wa kujiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar utakaochezwa kesho katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza umemuibua kocha mkuu wa Yanga Nasrdinne NAbi ambaye amepaza sauti akizitaka mamlaka za soka nchini kutazama upya upangaji wa ratiba ambao hautaziumiza timu. Nabi amesema timu yake ilikwenda Tunisia kuliwakilisha taifa na imefanya vizuri, lakini mamlaka ni kama hazijazingatia hilo na kuipangia ratiba ambayo ni kama wanaikomoa timu yao. Yanga alicheza Jumatano nchini Tunisia dhidi ya Club Africain na jana mchana ikarejea nchini na kuunganisha kuja jijini Dar es Salaam, jijini Mwanza kumradhi, ambapo imefika usiku na hadi sasa wachezaji hawajafanya mazoezi, kwani uwanja wa CCM Kirumba una shughuli za kijamii, huku Nyamagana ukiwa na mchezo wa ligi ya Championship kati ya Pamba na The Green Warriors. Kocha huyo wa raia wa Tunisia ametoa kilio hicho leo katika mkutano wa waandishi wa habari kuzungumzia maandalizi ya kikosi chake kwa mchezo wa kesho, ambapo amesisitiza kuwa muda mwingi wameutumia safarini na kwa siku tatu wachezaji wake hawajarejesha utimamu wa mwili. Maandalizi yetu ni magumu, hatujapata muda wa kutosha, tumetumia muda mwingi kwenye usafiri. Hilo ni tatizo kubwa kwenye recovery na italeta mchoko kwa wachezaji. Tunataka tutoe wito kwa viongozi wanaopanga ratiba wasituadhibu kwa sababu tunaliwakilisha taifa. Tunaombea siku zijazo lisitokee tena. Lakini tumejiandaa kikamilifu kuelekea mchezo wa kesho. Tunakwenda kufanya kazi yetu kama tulivyopanga na wachezaji wanaelewa. Kwa hiyo tunatumai tutapata ushindi. Utamaduni wa klabu kubwa kama Yanga ni kujiandaa kila mechi na kuheshimu mpinzani, amesema Nasrdinne NAbi. Naye mshambuliaji wa timu hiyo Yusuf Athman Miraj Yusuf Athman akizungumza kwa niaba ya wachezaji amesema wanaendelea kuzingatia maelekezo ya timu ya madaktari kuhakikisha wanarejesha utimamu na kuwa tayari kuipatia ushindi timu yao hapo kesho. Amare awali liliwasihi kumtafuta afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB Amos Kasongo. Alisema lengo la kutobadilisha ratiba za mechi zao kuepuka viporo. Kasongo alisema misimu miwili mfululizo tumeshindwa kutekeleza ratiba na mipango kutokana na mabadiliko ya mara kwa mara tuliyokuwa tunafanya. Uviko 19 iliingilia kati msimu wa 2020 tukashindwa kumaliza ligi kwa wakati. Hayo hatutaki yatokee tena. Msimu huu ratiba itafuatwa, hakutakuwa na mabadiliko yoyote. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Hii ni Amare Media, karibu sana wakati mwingine.